Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na kitab Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, tukiwa bado tuko katika hadithi ya tatu, hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, bunya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa hajji al-bait wa sawm Ramadan, muttafaqun alayh. Hadithi kama hii tulikuwa tushaanza kuelezea maelezo, na leo ikiwa tunamaliza hikma kubwa inayopatikana katika nguzo za Kiislamu, nguzo hizi tano. Na ndio Sheikh asema, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema, fasarat hadhihi alhikmatu alazimatu fi arkani alislami annaha, hivyo basi hikma hii kubwa ambayo kwamba zinapatikana katika nguzo tano hizi za Kiislamu zimejengwa juu ya badhlul mahbub, kutoa kile unachokipenda, walkafu anil mahbubi, na kujizuia na kile unachokipenda. Katika hikma kubwa ya nguzo tano za Kiislamu asema ni mtu kutoa kile unachokipenda na kujizuia na kile ambacho kwamba unachokipenda, wa ijhadul badan, na vile vile kufanya bidii ule mwili wako. Kullu hadha imtihan, asema yote haya ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akielezea badhlul mahbub, yani kutoa kile unachokipenda vipi? Fi zakati, kile kinachopatikana katika zaka, yani Muislamu akawa anatoa kile ambacho kwamba anachokipenda katika zaka. Lianna almala mahbubun ila alinsan, kwa sababu mali ni kitu ambacho inapendwa sana na mwanadamu. Kama qala Allahu azza wa jalla, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika yeye mwanadamu anayapenda mali kwa mapenzi makubwa sana. Waqala, na akasema katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, watuhibbuna almala hubban jamma, nanyi mnayapenda mali kwa mapenzi makubwa. Kwa hivyo ndio miongoni mwa hikma kubwa ya katika nguzo za Kiislamu ni mtu kutoa kile ambacho kwamba anachokipenda. Vile vile walkafu anil mahbubi, mtu kujizuia na kile anachokipenda. Yani tena inapatikana katika nini? Fi siyam, katika saumu. Kama jaa fil hadith al-qudsi, kama ilivyokuja katika hadith al-qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba yada ta'amahu wa sharabahu, yani Muislamu anapofunga anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, wa shahwatahu, na vile vile anaacha matamanio yake, min ajli, kwa ajili yangu. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari. Kwa hivyo Muislamu vile vile anapofunga saumu anaacha kile ambacho anachokipenda, anajizuia na kile ambacho kama anachokipenda, yani anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, anaacha matamanio yake. Haya yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Sheikh akasema fatanawwa'at hadhihi ad-da'aim al-khams, hivyo basi nguzo hizi tano zimetofautiana ala hadhihi alwujuhi takmilan lilimtihan, kwa namna hizi ili kukamilisha ule mtihani, kwa sababu anasema lianna ba'dha an-nasi yashulu alayhi an yasuma, kwani kuna Baadhi ya watu ambao kufunga kwao ni rahisi, kufunga kwao ni wepesi, walakin la yashulu alayhi an yabdhula qarshan wahida, lakini kwa wao ni vigumu kutoa hata shilingi moja. Kuna watu mashallah, wao wana uwezo kufunga, lakini wao ni maskini, hawana uwezo kutoa zaka hata shilingi. Walakin kisha akasema wa baadhi nnas, na kinyume chake vile vile kuna baadhi ya watu yashulu alayhi an yusalli, kwa wao ni wepesi kuswali, wanaweza kuswali. Walakin yasubu alayhi an yasuma, lakini inakuwa ni uzito kwa wao kufunga. Kuna baadhi ya watu mashallah wanaweza kaswali, wakasimama, wakainuka, wakakaa, lakini kwa sababu ya ugonjwa ambao utakaomzuia umekwenda kuwazuia, hawakuweza kuwa ni wenye kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Pengine daktari amwambia ugonjwa wako huu huwezi kukaa na njaa kwa masaa kadhaa, ukikaa na njaa kwa masaa kadhaa basi unaweza kudhurika zaidi. Kwa hivyo yeye anaweza akawa ni mwenye kuswali, lakini ibada nyingine ya som ikawa ni yenye kumzuia. Naam. Kisha Sheikh akasema wanadhkuru, na imesimuliwa imetajwa kwamba anna ba'dha almuluki wajabat alayhi kafara, ya kwamba kuna mmoja miongoni mwa wafalme alilazimika kutoa kafara. Yani wakati wa Ramadhan, mchana Ramadhan, alifanya tendo, alijamiiana. Sasa ikamlazimu yeye atoe kafara. Fiha tahriru raqaba, ambayo kafara kama hiyo ilikuwa ni kumwacha huru mtumwa. Fa in lam tajid, asipopata, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, basi afunge miezi miwili mfululizo, yani unafunga siku 60 bila kuacha hata siku moja, kwa sababu amejamiana na mwanamke na mke wakati wa mchana Ramadhan. Fa in lam yastati', na asipoweza, fa it'amu 60 miskina, basi alishe maskini wangapi? Maskini 60 awalishe. Sasa Sheikh asema fajtahada ba'dhu ulama, baadhi ya wanazuoni wakafanya ijtihad, yani waqala lihadha almalik, wakasema kumwambia huyu mfalme, yajibu alaika an tasuma shahrain mutatabi'ain, ni lazima wewe ufunge miezi miwili mfululizo, kwa sababu mwanzo imekuja nini? Kuacha huru. Baada ya kuacha huru, ikiwa huwezi basi ufunge siku 60, ikiwa huwezi ufanye nini? Utoe mali, yani ulishe maskini 60. Sasa kuna baadhi ya ulama akafanya ijtihada akamwambia, wewe ni wajibu juu yako ufunge siku 60 mfululizo, wala tu'tiqa, wala usimwache huru mtumwa, kwa sababu mwana ni mtu ana uwezo, yeye ana uwezo, ana mali, aweza akafanya kitendo wakati wa mchana, wakati wa Ramadhani, Ramadhani ya kwanza, alafu akaacha huru. Yaani anafanya ile somo kama mchezo, unaona kama anafanya mchezo ile somo. Siku ya pili afanye tena, aache tena huru, kwa sababu ile ana uwezo, ana mali. Sasa baadhi ya ulama akamwambia yajibu alaika an tasuma shahrain mutatabi'ain, kwa hivyo ni juu yako wewe ufunge miezi miwili mfululizo. Sasa akisikia akifunga siku moja akiacha Ramadhani afunge siku 60, hatafanya mchezo na somo tena, kuna kufunga siku 60 hapo. Sasa wakasema faqabila lilmufti dhalika, basi walipoulizwa kwa nini wametoa fatwa hiyo, faqila, yani waliulizwa hao maulama kwa nini mmetoa fatwa hiyo, wakasema faqala, akasema lianna shahraini ashaqqu ala hadha almalik min i'taqi raqaba, kwa sababu kufunga hizi miezi miwili siku 60 mfululizo ni ngumu zaidi kwa mfalme kuliko kumwacha huru mtumwa. Lakini Sheikh anasema walmaqsudu bil kafara, na madhumuni ya kafara mahun ma hasala min ithmi dhamb, ni kufuta athari ya dhambi. Wa alla yauda, na kumzuia mtu asirudie tena kosa kama hilo.
Fanaqul, sasa shekhe anasema hata hivyo tunasema hadha istihsan, hii ni istihsan, yani ni uamuzi ambao unaotokana na jambo ambalo kwamba linafaa. Walakinahu laysa bihasan, lakini si istihsan ambao kwamba iliyo sahihi. Wa fi ghairi mahalihi, na hilo haliko mahali pake. Liannahu mukhalifun lishara, kwa sababu inapingana na sharia. Akasema faalzimuhu bima aujaba Allahu alayhi, kinachopaswa ni kufanywa na ni kile kulazimishwa kutekeleza kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekifaradhisha. Wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla, na hisabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa ilaika, wala sio juu yako. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, na katika kikao tutakachokuja tutaendelea hadithi ya 4. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.